Kamati ya kuratibu mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba Sport imesema kuwa wanachama watalazimika kusubiri hadi miezi 4, yaani sawa na siku 120 ili mchakato wa mabadiliko mfumo huo uanze rasmi. Lakini mambo yakishaanza, Simba itatingisha kweli kweli Tanzania na nje ya mipaka. Klabu ya Simba ilianza mchakato wa kufanya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji takribani miaka 2.5 iliyopita baada ya kufanya utafiti na mfumo wa sasa hautaiwezesha klabu hiyo kupata maendeleo. Katika mchakato huo wa mabadiliko ya mfumo, mwekezaji Mohamed Mo Dewji kupitia kampuni ya Mo Simba Holding Limited itawekeza shilingi bilioni 20 kwa ajili ya hisa 49, huku wanachama kupitia kwa wadhamini wa klabu hiyo watawakilishwa kupitia kampuni ya Simba Holding Limited itakayomiliki hisa 51. Mmoja wa wajumbe wa kamati inayosimamia mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo, Malamu Ngambi, alisema kuwa mpaka sasa klabu ya Simba imekwisha sajili kampuni yake Simba Holding Limited ambayo inamilikiwa na wanachama. Mbali na Ngambi, wajumbe wengine wa kamati hiyo ni Azizi Kefile ambaye ni mwenyekiti, Arnold Kashembe katibu wa kamati ambaye pia ni mkurugenzi wa uendeshaji wa Simba, Barbara Gonzalez, Horoubu Suleimani Mwina Kaduguda ambaye pia ndiyo kaimu mwenyekiti wa klabu ya Simba na wanasheria wa klabu wakiongozwa na Michael Mhina na Evodius Mtawala. Mjumbe Ngambi alisema kuwa kwa mujibu wa taratibu kampuni hiyo imesajiliwa BRELA na mali ya wanachama wa klabu hiyo, huku mwekezaji Mo Dewji naye amekwisha kamilisha usajili wa kampuni ambayo itawekeza ndani ya klabu hiyo inayojulikana kwa jina la Mo Simba Holding Limited. Vile vile Ngambi amesema kuwa kampuni ambayo itaendesha klabu ya Simba, Simba Sport Club Limited, nayo imekwisha sajiliwa tayari kwa kuanza kazi pamoja na kusubiri utaratibu za sheria ambazo zinatupasa kuwasilisha baadhi ya nyaraka hizo kwenye Tume ya Ushindani FCC na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kukamilisha taratibu kwa mujibu wa kisheria. Alifafanua kuwa sheria ya FCC inawalazimu kusubiri siku 120 ili kujidhihirisha na utaratibu uliotumika ili timu hiyo ianze mfumo mpya wa uendeshaji. Mpaka sasa kampuni zote zimesajiliwa na sasa tunaelekea kwenye utaratibu wa mwisho ambao utatulazimu kusubiri kipindi hicho. Taratibu za FCC zimewekwa muda huo, lakini unaweza kupungua kutokana na wao kujidhihirisha na maelezo kutoka kwetu, maana hili ni jambo jipya na la kwanza kwa klabu kufanya mabadiliko ya uendeshaji. Ukisikia klabu au taasisi imekamilisha mfumo wa uendeshaji, lazima uipongeze, kwani una taratibu nyingi za kufuata za kisheria mpaka kufanikisha. Kwa sasa Simba ipo katika hatua ya mwisho na tunaamini tutafanikiwa, alisema Ngambi. Kwa upande wa TRA, Ngambi alisema kimsingi tumefikia hatua nzuri na hakuna ucheleweshaji wa mchakato huu. Hata timu nyingine ambazo zina mpango wa kuanza mfumo mpya wa uendeshaji italazimika kufuata taratibu uliowekwa. Hatuna njia ya mkato. Bilioni 20 za uwekezaji. Ngambi alisema kuwa kwa sasa ni vigumu kwa mwekezaji kupitia kampuni yake ya Mo Simba Holding Limited kuweka fedha hizo kwenye akaunti ya Simba Sport Club Limited kutokana na kutokamilika kwa taratibu mbalimbali. Alisema kuwa wanamshukuru sana Mohamed Dewji kwani ameonyesha moyo wa kuigawana kwa kuamua kufungua akaunti maalum na kuweka fedha hizo, pamoja na kuwa zoezi kuwa bado kutokana na taratibu za nchi. Amesema kuwa Mo ameamua kuweka fedha hizo kwenye akaunti ya muda maalum ili klabu iweze kujiendesha. Ngambi alisema kuwa mbali ya fedha za wadhamini wao mbalimbali, hatua ya Mo Kuwekeza fedha hizo kwenye akaunti ya muda maalum inaiwezesha timu kupata shilingi bilioni 1.6 kwa mwaka. Mo pia anatoa udhamini wa shilingi milioni 250, kinywaji cha Mo Extra na shilingi 100 na shilingi milioni 150 kupitia Mo Halisi na kuifanya jumla ya shilingi bilioni 2 kwa mwaka. Alisema kuwa kwa sasa Simba imeanza kufaidika na mchakato huo pamoja na kutofikia hatua za mwisho kwa mwekezaji kujenga viwanja viwili vya mazoezi maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Mo amefanya hivi ili kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na kwani mpaka sasa Simba imeweza kutoa ubingwa mara mbili mfululizo na kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Pindi zoezi litakapokamilika, mwekezaji atakuwa katika hatua nzuri, kwani atakuwa amewekeza kwenye klabu ambayo tayari ina mafanikio na kazi itakayokuwa imebaki ni kuendeleza yale ambayo yalikuwa hayafanyiki kutokana na taratibu za kisheria, alisema Ng'ambi. Ndo kama hivyo bwana. Ni tunachongojea sasa hivi ni siku 120 sawa na miezi 4 ili Simba iweze kukamilisha taratibu mpya za uendeshaji, na ni hatua kubwa sana kwa klabu hiyo ambayo imeweza kuifikia. Tutoe pongezi nyingi kwa kamati nzima ya kuratibu mabadiliko hayo ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo ya Simba. Lakini pia tutoe pia pongezi kwa mwekezaji Mohamed Dewji kwa kuwa basi ameonyesha moyo, hajakata tamaa na mpaka sasa hivi wako katika hatua za mwisho, kitu ambacho kimeigharimu kwa muda mrefu, lakini sasa hivi wanaelekea ukingoni. Hata hiyo miezi 4 inaweza isiishe endapo tu basi FCC watajidhihirishia na wataridhika na maelezo na taratibu zote ambazo Simba imezipitia ili basi waweze kupewa kibali kwa kuendelea na mambo yao. Mo asilimia 49 za hisa, lakini wanachama wenyewe ndio wenye kampuni ambayo ndio inajulikana kwa jina la Simba Holding Limited, Mo Simba Holding Limited, ambapo basi tunaamini kila kitu kitakuwa sawa kutoka Tanzania. Naamini itakuwa ni klabu ya kwanza kabisa basi kuweza kufanikisha kitu kama hicho hapo, na itakuwa ni mfano wa kuigwa kwa vilabu vingine kutokea hapa Afrika Mashariki. Basi mimi nipende kukushukuru, lakini nikutakie tu usikivu ulio mwema wa habari zingine zinazoendelea kutokea hapo hapa ndani ya Dream Online TV. Cha msingi na cha muhimu usisahau tu kusubscribe.